Of God. Hallelujah. My God, the presence of God. The presence of God. I said the presence of God. My God. Hey, I just hold myself. Hallelujah. Hallelujah. Let me do a crazy thing. Hallelujah. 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 Hallelujah.
Mungu awabariki sana. Alafu mmependeza sana. Na nini mnanichanganya. Mungu awabariki sana. Mnaweza mkakaa. Bwana asifiwe. Ninaamini wageni wamekwisha kutambulishwa. Ninaamini sadaka tumekwisha kuchukua. Okay. Na muda umeenda. Leo tunakwenda sana kwa ratiba. Ninaomba tujiandae kuchukua sadaka. Kama haujajiandaa, basi anza kujiandaa kutoa sadaka yako. Nikukumbushe mambo machache unapotoa sadaka. Bwana asifiwe. Hebu kabla hujaandaa sadaka nisikilize kwa dakika 2-3. Naomba unisikilize. Jamani, kanisa letu liliweze kwenda mbele, kuna vitu tunakuwa waangalifu navyo. Moja ya vitu tunakuwa waangalifu navyo ni kiroho chetu. Mnanisikia? Cha pili tunakuwa waangalifu nacho ni praise team. Mnanisikia ndugu zangu? Na cha tatu tunakuwa waangalifu nacho ni kupendana sisi kwa sisi. Bwana asifiwe. Kupendana, wakati wananitengenezea mic iliye vizuri zaidi. Kupendana kuna involve, kuna kuinvolve ni nini? Kunahusisha, thank you. Kunahusisha mambo mengi. Unachojaribu kukifanya katika kupendana, unajaribu kuepuka kuwa na kakikundi kako humu ndani. Sababu tayari nimeshaona huyu alikuwa anakuwa hivi, siku hizi yuko hivi, huyu yuko hivi, ametoka kwenye kakundi haka, kuna kakikundi, makundi, si unajua makundi eh? Hello, si unajua makundi? Sipendi makundi. Nasema kwa sauti kubwa, ananiwekea maiki, uongeze. Sipendi makundi. Narudia. Sipendi makundi. Hawa wako hivi, hawa wako hivi, hawa wako hivi. Watu ambao naweza nikawasupport kuwa kundi ni waombaji tu. Kwa sababu waombaji lazima wajilinde na vingi. Sema thank you. Waombaji lazima wajilinde na vingi, kwa sababu once you dedicate yourself into becoming a prayer warrior, you have declared a war with the devil. Nasema tena, ukiamua ukakata shauri unataka kuwa mwana maombi, umetangaza vita na shetani. Kwa hiyo maisha yako ni tofauti na yule asiyeomba. Kwa hiyo mwenye asiyeomba anaweza anapiga piga domo. Anapiga piga domo kwa sababu haijui vita au vita ilimshinda akajiunga kwingine. Sema. Kwa hiyo tunavyoendelea kukaa, unajua mimi hata kama nimezubaa jamani, sijazubaa sana kama macho siwezi kuona. Na tuonaga tu makundi makundi fulani hivi. Tusifanye hivyo. Amen. Tusifanye hivyo. Naomba tena, tusifanye hivyo. Bwana asifiwe. Usiwe na amani kabisa ukasema kwamba mimi nikifika kanisani mchungaji anaona tena, anaona vizuri. Tunavyo switch switch, tusifanye hivyo. Amen. Haya, la nne ambalo kanisa tunakuwa waangalifu nalo kwa ajili ya kanisa ni maendeleo ya kawaida ya vitu vya ndani ya kanisa, taratibu za ndani ya kanisa. Hivi vya humu ndani ya kanisa, kumaintain vitu kadhaa humu ndani vinahitaji, mdogo wangu anasema njuruku, dada anasema pesa. Unaweza ukachagua katika hayo mawili au mengine. Tunahitaji fedha. Ni wangapi ambao hapa ndani wanajua kama mchungaji Donis na Pastor Nnunu, yani mimi mchungaji, yule ni pastor, kwamba hapa ndani wanavyomtumikia Mungu kwa nguvu zote, wanaingiza na pesa zao za binafsi na mshahara huwa hawapewi. Wangapi wanajua hivyo? Kama ulikuwa hujui, kwa taarifa yako ndio hiyo. Hakuna hata kale kanini wanakaita ka posho hata posho mchungaji ukanywe kahawa. Sasa sio kwa sababu walininyima, Viongozi wazuri walikaa wakasema kila mwezi mchungaji awe na at least, waliandika $300 za kutumia kwa vitu mbalimbali. Sizigusi hata hizo 300. Walikaa viongozi wakasema mchungaji tunampa posho kiasi hiki. Hiyo posho nilikataa. Sema kwa nini? Wengine hawaulizi, maana mnaona kwamba usichukue mchungaji. Turudie tena kama ulisahau. Sema kwa nini? Kwa sababu tunakokwenda kunahitaji hela nyingi. Kwa hiyo haturidhiki na haka tuliko nako saa hizi. Kuna kikubwa tulikiona mbele. So kusacrifice sasa hivi is okay because of where we are going. Tutapata huo mshahara somewhere. Na kuna wengine wenu humu mmoja mmoja huwa anaweza katokea, wewe ni mtaje huyu kwa sababu nampenda, akiwemo Eric Atu. Akiwemo, nimesema akiwemo, sio peke yake. Siku moja Eric akiwa either amefurahi sana au amebarikiwa sana au something, akanipiga $300. Andrea furahi tena. Bwana asifiwe sana. Tumefurahi kukuona Eric umerudi, tulikumisi. Jamani, endelea kunitengenezea mic ya ili vizuri bado. Tunafurahi sana. Habari ya mke wako? Ulishindwa kuvumilia. Mimi nakupenda sana. Bwana asifiwe. Mungu amembariki Eric na mke mzuri kweli. Hata hivyo amejitahidi kukaa mbali hivi. Haki kweli. Lakini tunakupenda, tumefurahi umekuja. Haleluya. Kwa hiyo kwa sababu tunahitaji pesa kwa ajili ya kupeleka hiki kitu mbele, kuna vitu lazima tuvifanye vya muhimu sana. Hata hizi event tunazifanya, tuko kwenye phase. Ngoja nikwambie, wale mmesoma biashara, nilisoma biashara na mimi kidogo, nilifeli, lakini biashara yoyote au product yoyote, ukifanya everything ukasahau kutangaza, una kazi kwenda mbele. Kwa hiyo wengine wanajua kujitangaza kijanja. Sema kijanja. Miongoni wanaojitangaza kijanja, nafikiri kama sijasahau, nafikiri Wendy's. Wanaweka duka lao mahali ambapo ukipita utawaona tu. Na yako maduka mengine pia wanajua kujitangaza kijanja, wao wakiweka tu duka lao wanaweka karibu na mahali ambapo kila mtu anapita. Wakiona Kroger wanaweka hapo, wanajua utapita utaiona tu. Huo ni ujanja. Lakini kanisa ni vigumu huo. Lazima tujitangaze kwa njia moja au nyingine. Na sio tu kwamba nguvu ya Mungu itusaidie kutangaza, tuna sehemu sisi pia ya kufanya, ikiwemo na wewe kuwakaribisha. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usisikie vibaya ukaona ile flyer kwenye Facebook ukashare, ukaona lile tangazo ukashare. Hauko unamtangaza Pastor Donis. Najua upendi kumtangaza Pastor Donis, lakini unatangaza kanisa lako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nikutie moyo kwa hayo machache nimetangaza. Hata unapotoa sadaka yako, sijaita kamati, tuna kamati inashughulikia swala la jengo. Lazima humu ndani tutoke. Jana nilikuwa hapa ndani nikapiga picha bathroom, paper towel kalikuwa kamebakia kadogo jana. Toilet paper zinakaa mbili, moja imekwisha na ile ya pili iko robo jana. Nikapiga picha zote hizo. Bathroom chafu. Inabidi tufanye ratiba fulani hapa ndani tuwe tunasafisha Jumapili asubuhi. Ni sehemu ya kuwafanya wageni wote wanapokuja hapa waseme pale, jamani, wako organized. Angalia mlivyo, mmependeza, ni wasomi, mnanukia vizuri. Yaani wengine mnanukia vizuri kweli. Tuna wengine wananukia vizuri nje mpaka mfukoni unanukia vizuri. Haleluya. Naomba sana ujitahidi unapotoa sadaka, toa sadaka yako. Haleluya. Toa sadaka yako kwa ajili ya kulifaidisha kanisa. Hivi umejua kwamba mchungaji achukui mshahara, inawezekana unafurahi sema, afadhali bwana. Nifikiri bwana akakula hela zangu, maana anapiga suti kila. Haleluya.
Mchungaji anavaa suti kila anasema kila siku. Bwana asifiwe. Haleluya. Ninaomba tumtolee Mungu sadaka kwa sababu tuna kwingi tunakwenda. Sasa kitu cha mwisho. Hizi speaker, hiyo speaker hapo, hii hapa. Hii hapa. Hivi Joy na mwenzake au ni hii moja tu? Na mwenzake kule. Ni speaker hazina nguvu, ni speaker za muhimu kwa ajili ya bass. Sina muda kuelezea mambo ya sound na nini, lakini ukikosa bass, muziki unabadilika kabisa. Utu, ngoja nitumie jina la nyumbani, tunyangala. Utu tunyangala hatuna nguvu. Wakati mwingine kanasumbua, wakati mwingine tuna mixer yake pale chini inakaa pale chini, wakati mwingine kanasumbua sumbua, lakini tunaenda naye tumekaa kwa muda mrefu kweli. Si mnakumbuka speaker zingine tumeazimwa eh? Zipi tumeazimwa? Zile amp pale. Na hizi speakers ndogo ndogo ambazo ni ndogo tumeazimwa. Na tumeazimwa bila kuchajiwa. Si mnakumbuka hiyo story jamani eh? Lakini nafikiri time imefika tuwe na vya kwetu wenyewe. Amen. Sasa angalia, nafurahi kwanza kumuona Ivanka leo asubuhi. Mungu akubariki sana. Amekuja na watoto wake wazuri. Mama amekuja. Mama yupo. Mama shikamo. Mama tunakuzimia, tunakupenda sana mama. Mungu akubariki sana. Jamani tumpigie Mungu makofi kwa ajili ya mama yetu. Siri moja niseme kwa mama na kwa mama humu ndani, ninaendelea kutamani kanisa letu liwe na wamama wengi. Kwa sababu wamama wanapokuwa wengi wanatusaidia sisi vijana na mabinti kutuambia vitu ambavyo ni vya muhimu sana. Kwa sababu tusipopata wazazi, tuna vitu tunakosa vya ushauri. Amen. Nirudi kwenye topic. Kwa hiyo tunataka tuwe na hizo base za kwetu wenyewe tulizozipata muda mrefu sana. Tunajadiliana na Ima tufanyeje sasa, na Joe tufanyeje. Kila moja ni dola 2,000. Sasa sikiliza, amesema du. Hauwezi kuwa na vitu vya 2,000 nyumbani kwako, afu nyumbani mwa Mungu unataka kuletea takataka. Hautaki. Na ndicho kitu ambacho mimi nikikataa. Lazima kanisani tuwe na quality. Tena napenda kanisani kuwa na vitu ambavyo kwako havipo. Na siku moja tutafika mahali ambapo tutakuwa na vitu vikali kwako huna. Ukikipata unabidi ukazane kweli. Ndio inaitwa nyumba ya. Ukiona nyumba ya Bwana haipendezi kama ya kwako, something's wrong somewhere. Huelewi thamani ya nyumba ya Bwana kuwa inapendeza kuliko kwako. Huelewi thamani ya nyumba ya Bwana kuwa inapendeza na vitu vya thamani. Ukisoma maandiko yanakueleza namna ambavyo nyumbani mwa Bwana kuna vitu na vitu vya thamani vya gold. Hapa ndani hakuna gold hata moja. Ukiweka gold hapa atatuua. Kwa hiyo tumeweka takataka takataka tu hapa. Mimi nasema takataka. We have to put our foot down and say no, enough is enough. We got to have quality stuff. Lazima. Hili carpet ni nzuri, lakini nategemea watu ambao tumeshajaa. Yaani na kuambukiza roho ya kupenda nyumba ya Bwana. When you take care of God's house, God takes care of your stuff. This is not my word, this is the Bible. Maandiko yanasema nyumbani mwa Bwana tumepafanya kuwa na vitu vya ajabu ajabu visivyokuwa na thamani. Hata Mungu hawezi kufurahi. Tunaweza tukaja hapa tukapiga mapambio, tukapiga hiki, tuko radhi kutoa TV ya zamani nyumbani tukanunua TV ya dola 3,000 nyumbani, lakini hilo hilo ukiwekewa uweke kanisani. Moyo sasa, ukitaka kujua moyo, Biblia inasema moyo ni mdanganyifu. Unaona moyo wako huo? Moyo mdanganyifu huo. Moyo mdanganyifu. Hiyo hiyo TV ya dola 3,000 umeweka nyumbani kwako, tukisema leta kanisani, tumeingia magomvi na wewe. Kwa nini? Akili yako inamwaza Pastor Donis, akili yako inawaza watu. Kwa nini unawaza watu? Unapomtolea Bwana, mtolee Bwana, think of Bwana.
Ni Mungu ambaye anatokelezea kukusaidia wakati hao watu unaowafikiria hawawezi kuwepo. Mtolee Bwana kwa sababu unajua kuna mahali utabanwa vizuri kweli kweli. Pastor Donis atashindwa kukusaidia, watu watashindwa kukusaidia, kazi yako itashindwa kukusaidia, mke wako atashindwa kukusaidia. Halafu Bwana wa majeshi anaitwa Jehova, Jehova ndio anatokea pale, anaiangalia sadaka yako, anasema my goodness, my baby is in trouble, I got to do something. Mtoto wangu ana shida, lazima nifanye kitu. Anatokea kukusaidia kwa sababu sadaka yako inazungumza mbele za Bwana. Haleluya!
Yes, God, yes, God.
Usikubali hata siku moja kwako panapendeza, nyumbani kwa Bwana hapapendezi, kwa sababu akili yako na moyo umejaa watu. Unachoka, ndio maana huwezi kulala ukapumzika. Umejaa watu. Kwa nini unajaa watu? Hivi unajua ukijijaza negativity, negativity Kiswahili ni nini? Ha? Ukijijaza vitu vibaya vibaya kuhusu mtu, hutamsaidia. Hutaweza kumsaidia mtu ukijijaza mambo mabaya mabaya kuhusu, wala hutaweza kumpenda. Hivi Mungu angekuwa anawaza mabaya mabaya yetu, kuna mtu angekatiza hapa? Biblia yako inasema hivi, Mungu anasema be ye holy as I am holy, mwe watakatifu kama mimi Mungu nilivyo. Maana yake tumkopi Mungu, tumimiki Mungu, tufanye kama vile Mungu alivyo. Kwa hiyo usijae watu, jaa Mungu. Haleluya, haleluya. Tujae Mungu, tusijae watu. Watu watatufrustrate, watu watatufanya tusitoe sadaka, watu watatufanya tusifanye mambo mazuri. Wakati mwingine Biblia inasema hivi, yeye ajuaye kutenda mema wala hatendi, kwake mtu huyo ni dhambi. Unajua hiki ni vizuri kukifanya nyumbani mwa Bwana. Unajua kile ni vizuri kukifanya nyumbani mwa Bwana, lakini kwa sababu umejaa watu haufanyi. Kwa hiyo watu wanakusababisha usifanye kile ambacho kinapaswa kufanya. Unachuma dhambi. Kwani unachuma dhambi for nothing? Bwana asifiwe sana. Baadaye nilikuwa nimeset up hii stand vizuri, kuna mtu amekuja akapangua. Stand itakaa katikati hapo. Hiyo stand naona inakusumbua sana. Sukuma hicho kitu nyuma yako sana. Push it back. I wish that chair would be taken out of there. Bwana asifiwe. Haleluya. Mbona mwitiki nimesema haleluya? Kwa sababu nazungumza kamera, wote mnaenda kwenye kamera, afu hauisaidii kamera. Haleluya. Hizi maindi zetu jamani. Hebu acha wafanye marekebisho alafu usijali. Kwa hiyo ninakuomba unapomtolea Mungu simuwaze mtu, simuwaze Pastor Donis. Tupapendezeshe nyumbani mwa Bwana. Amen. Niliwakumbusha TV nafikiri kama mbili au tatu alinunua mtu huyu mmoja. Mimi naamini humu ndani tuna watu wanaweza kufanya maajabu maajabu. Tunahitaji spika mbili, kila moja dola 2,000. Amen. Asante sana. Wanaume wanaweza kusaidia mkaichukua hiyo kiti mkasukumia kule nje kwa leo. Kwa hiyo tunahitaji mbili. Nitafurahi sana kama kuna mtu atapenda ila kusema hapa hapa au kusema ofisini kuja kuniambia mchungaji, mimi na familia yangu au mimi mwenyewe au mimi na kijiji chetu, wherever utapenda, tutanunua moja. Tunahitaji watu wawili tu hapa. Yaani kwanza unajua niliwaambia, ninawaambia tena, tunawaombeaga Mungu awabariki. Na niwahi kusema hapa, ninasema tena, nataka kila mtu awe na biashara. Yaani unaenda kazi lakini pia una biashara. Ifike mahali biashara yako ifanikiwe, uache kwenda kazini, uende kazini kwako nyumbani, kwenye kazi, yani kwenye biashara yako mwenyewe. Kufanya biashara yako nzuri sana inakupa uhuru wa mengi sana. Mambo yale ku clock saa 2 kamili lazima yanaisha. Yananiuzi kweli. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Sijui kama najaribisha tu, si kama kuna mtu yote anapenda kununua hizi speaker moja. Aha! Haleluya! Haleluya! Jamani makofi, simama simama tumpigie Mungu makofi. Haleluya! Glory to Jesus. Woo! Mungu ni mwema jamani. Tumepata moja tayari. Ambili. Salabakasa. Hebu nipatie mziki. Wameenda wapi mtu na mziki? Nipatie mziki, nataka kudansi kidogo hapa jamani. Nipatie mziki, nipatie mziki, nipatie mziki. Hebu anza. Jamani, hebu tumshangilie Mungu kidogo kwa hili tu kwanza. Ni kubwa. Bwana Yesu we anatawa. Bwana Yesu we. Bwana Yesu we.
Anatawala,
Bwana Yesu we.
anatawala.
Tunapoendelea kushangilia, weka sadaka yako vizuri, leta sadaka yako mbele, tumtukuze Bwana pamoja. Hebu chukua, chukua, twende, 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 twende. Enoki.
Hallelujah. Bwana Yesu we.
Anatawala.
Bolinga bolinga te Bwana Yesu we.
Anatawala.
Bwana Yesu we.
Anatawala.
Ay, Yesu we, Yesu wetu we.
Anatawala.
Bwana Yesu we.
Anatawala.
Sadaka. Karibuni, karibuni. Mungu akubariki sana mama. Thank you so much. Kabla tujaomba, mzee wetu wa kanisa Abeli bado yuko njiani anakuja, aliondoka asubuhi sana, lakini akiwa njiani akapata pancha mbaya, na wanaokuja kumsaidia wamechukua muda mrefu sana. Mkumbuke ni mzee wetu ambaye anatoka Cincinnati kila Jumapili. Nyumba yake yote wanaumwa isipokuwa yeye na mtoto yule kijana Joshua. Wao wakasema watakuja, wamepata pancha, kwa hiyo tairi limeharibika kabisa kabisa. Hebu tunakwenda kuomba. Nitampa nafasi Maiga ataombea leo.
Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako Baba, tunasema asante. Tunasema asante kwa sababu tumeuona mkono wako Baba. Tunasema asante kwa sababu tumeuona mkono wako Baba. Tunashukuru kwa kutulinda wiki nzima ya leo, na tunashukuru kwa kutuleta Jumapili nyumbani kwako Baba, kuja kuutafuta mkono wako Baba. Tunasema asante kwa sababu ya watoto wako ambao wamekutolea siku ya leo Baba. Pale pote walipopunguza Baba, tunaomba upaongeze katika jina la Yesu. Tunasema asante pia kwa sadaka maalumu, kwa sababu kuweka nyumba yako mziki wake uwe mzuri Baba. Bariki yule ambaye ametoa sadaka hiyo Baba, pale palipopunguza Baba muongezee katika jina la Yesu. Bariki na hata wale ambao walikuwa na mawazo ya kutoa Baba, lakini kwa sababu moja au mbili hawakuweza kutoa Baba, wape na wenyewe uwezo ili siku zijazo na wenyewe waweze kukutolea Baba katika jina la Yesu. Bariki kila mkono ambao umekutolea leo Baba katika jina la Yesu Baba. Tufungulie milango Baba, fungua milango ya baraka kwetu Baba katika jina la Yesu. Baba, tunakupenda na tunaomba utufundishe kukupenda wewe zaidi kama ambavyo umetuumba tukupende Baba katika jina la Yesu. Baba, tunaomba na kushukuru kwa jina la Yesu Bwana wetu na Mwokozi wetu. Amen.
Mungu awabariki sana. Pigie Mungu makofi. Hebu tukae kwa dakika chache. Karibuni tukae kwa dakika chache. Sitaki kusahau kuna matangazo machache ya muhimu sana ya kufanya, lakini mojawapo ni binti yetu. Nitamuelezea kwa kifupi ili naye akija hapa tuweze kusave time. Ni binti yetu, lakini niseme binti yangu amekuwa ana muamini Mungu kwa ajili ya gari, na ilimpa shida sana kuweza kufika mahali pa kupata gari. Let me be honest with you. Alifanya mengi na mengine nilikuwa very much aware of them. Kwa hiyo akafika mahali ambapo credit yake haikuweza kumruhusu kupata gari kirahisi, lakini akamwamini Mungu na Mungu akampa gari zuri. Haleluya, haleluya. Akasema lazima nimtolee Bwana shukurani. Akiwa bado akiwa kwenye dealership akanipigia simu, sema baba njoo. Kaenda nikaibariki ile gari kwa njia mbili. Njia ya kwanza nikaibariki kwa kuiangalia, of course njia ya pili nikaiendesha pia. Haleluya, haleluya. Anataka kumtolea Mungu sadaka ya shukurani. Bwana akikutendea kitu, ngoja nikwambie, Biblia inasema hivi, Biblia yako inasema ushuhuda hujenga. Bwana akikutendea kitu ukaifinya finya tu hivi, unajua ujumbe unamtumia Mungu. Yaani Bwana huwa akimfanyia mtu muujiza anataka. Juzi Pastor Noel alinichekesha. Wangapi humu ndani wanapenda sifa? Walio honest wanasema wote. Walionyamaza ni kama huelewi usemeje, au unaogopa kutamka. Lakini kifupi, kila mtu hapa ndani anapenda sifa. Mnanisikia? Lakini wanasema sifa zinaua.
Sifa zina mwangalie jirani yako, mwambie wewe unapenda sifa ila uko mwangalifu. Haleluya. Sasa mpatamu paliponimaliza. Unajua tunaogopa kusema, mtu kujisema ninapenda sifa. Tunaogopa. Hakuna humu ndani mtu anaweza kusema mimi napendaga sifa. Ni mimi peke yangu ndio nawaambiaga jamani mimi napendaga sifa. Lakini hata hivyo inabidi niseme kwa uangalifu nisije nikachongwa. Sasa Pastor Nnunu akanimaliza akasema hivi, Pastor Nnunu umesahau. Mungu anasema yeye sasa anakaa katikati ya yaani Mungu anapenda sifa mpaka anakaa katikati yake. Halafu anasema hataki kuchangia. Naona sasa pale palipo patamu. Unapofanywa muujiza na Mungu, unapiga chini chini. Unamuudhi Mungu wewe. Yaani akili ni nyingi mpaka unakuwa kama you don't think right. Hey. Bwana anakufanyia kitu, unapiga chini chini, mimi sipendi sifa. Na wakati baba yako mbinguni anasema yeye anakaa katikati ya. Leo ukiondoka hapa ndani kama hujasikia mahubiri yoyote yale, chukua hilo. Bwana anakaa katikati ya sifa, na ukijua kumsifu Mungu hata kama maisha yako sio ya utakatifu. Na nisikie jamani, sifa na utakatifu sivichanganye. Hata kama maisha yako bado unahangaika kidogo, ukisikia njaa ya kasigara labda una Haleluya. Unaona katika kipisi kama mwisho mwisho kale dada, tunakupenda, nimekuona leo nimefurahi sana. Kale kipisi kama mwisho mwisho kanamaliziwa kale. Mtu mpaka anakunja sura. Alafu kama akiwa anaongea ongea, anaongea na kasura. Unajua jamani, anakamalizia kale. Hata kama unapiga ako, wewe tu jua kumsifu Mungu. Ha, utammaliza. Maana anakaa katikati ya sifa. Haleluya. Nimesema haleluya, nikusikie. Nimesema haleluya. Bwana anakaa katikati ya sifa. Usimnyime Bwana sifa zake. Akikutendea muujiza, tokelezea, mwambie jamani, hata kama mambo yananishinda, Bwana amenitendea wema. Amenipa kazi nzuri, amenipa gari, kanipa watoto. As a matter of fact, unaweza kumwambia Bwana, haya magonjwa ya flu yamekuwa yanapita pita, mtoto wangu hajaumwa. Hiyo peke yake ni sifa kwa Bwana, maana Bwana anakaa katikati ya sifa zote. Hakuna sifa ndogo wala kubwa. Usisikie hii kwa sema hii ni ndogo. Sifa yoyote mpe Bwana sifa zake, usikae nazo, ni za Bwana, amekutendea. Umeamka leo asubuhi ni kwa mkono wa Bwana.
Bobosha. Hallelujah. Glory.
Ni kwa mkono wa Bwana umeamka leo asubuhi.
Jesus, Jesus.
Ni kwa mkono wa Bwana leo kupata simu kama baba yako au mama yako amekufa.
Kweli.
Wale ambao mna wazazi, mkono wa Bwana sio wewe. Maandiko yanataka tuje kwa Bwana kwa shukrani kila siku. Kila siku jiulize, hivi kweli mimi huwa namshukuru Mungu vizuri kila siku? Kinachosikitisha sasa, usipojua kumsifu Bwana kwa anayokutendea, he pulls back. Utaomba akufanyie vitu, hafanyi ng'o. Yale maombi umekuwa unaomba na vile vitu umekuwa unahitaji, yawezekana Bwana hajataka kukufanyia kwa sababu hujui kumsifu. Alikupa vichache akakuonyesha onyesha vichache, akakupoteza. Tujue kumsifu Bwana. Haleluya. Nimesema haleluya. Nimesema haleluya. Hiyo kwa ni sehemu ya mahubiri pia upate kujifunza vitu. Namkaribisha Halima kwa shukurani, sadaka ya shukurani. Wanamuziki mkae kwenye vyombo, msitoke kwenye vyombo kabisa, hairuhusiwi kutoka kwenye vyombo kabisa. Karibu hapo mama. Pastor Nnunu, come. Tunakwenda kumwombea kwa sadaka ya shukurani ambayo anamletea Bwana. Lakini pia kwa sababu tu nzuri, Tubariki na sadaka ya spika 2, dola 4,000 saizi ya asubuhi. Jamani, imagine. Mimi kama baba, mimi ni mzazi wa huyu mgeni wetu leo, ni kama mimi ni mzazi wake. Nitatekea moto na yasukumia moto mapepo na uchawi kwa jina la Yesu. Ninatamka baraka juu yake Bwana katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu utaendelea kumtendea mema, maana anafanya mengi kwa ajili yako Bwana. Na kushukuru kwa ajili ya kila mshirika wa kanisa hili na uwezo wake anaofanya kanisani. Wabariki watoto wako Jehova, fungua milango ya mbinguni ukawamwagie baraka watoto wako kwa jina la Yesu. Kila mmoja kiasi anachoweza kutoa kwa ajili ya kazi yako, mbariki Jehova kwa jina la Yesu Kristo. Tunakupenda, tunakushukuru in Jesus name, and everybody say amen. Amen. Pigie Mungu makofi. Hallelujah. Haya, kuna asante sana. Kuna ushuhuda mwingine mtu anataka kutoa, ni vile muda unakimbia. Hebu nimruhusu kijana wetu Danieli aweze jamani, Danieli yuko Jonathan. Watoto wengi nachanganya majina, hata nyumbani kwangu pale huwa nachanganya majina. Dabins na mchomeka Dab na Navin, napiga piga tu bang bang, lakini wanajuana. Wanajuana. Hawachanganyi. Karibu sana. Piga Mungu makofi jamani.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nimesimama mahali hapa kumshukuru Mungu kwa yote amenitendea. Kweli ninashindwa kabisa niseme nini, lakini nasimama mahali hapa kuambia nguvu ya jina la Yesu Kristo. Ilikuwa concert ambayo imepita Christmas, fete ya Christmas. Kulikuwa mkutano hapa ya Christmas, nikasema kwamba pale ni kanisani kwangu inabidi nifanye nini? Nikashiriki mkutano wa Christmas. So tukaomba mama gari, mimi na kaka yangu tukafanya safari, tukaanza kukuja. Mapine ya gari haikuwa mazuri, yalikuwa yamekwisha kabisa. Sasa tukasema kwamba mama amesema kwamba
Mapine ni matairi. Mapine ni matairi ya gari yalikuwa sio mazuri.
Ndio. Hiyo mapine ya gari yalikuwa sio mazuri. Sasa mama alikuwa anasema kwamba tuitengenezeshe on Monday. Na concert ilikuwa ni siku ya sita magharibi. Nikamwambia mama, Sara, nikamwambia mama kama ni hiyo ajali itatokea itokee, lakini afadhali nimeshafika Ohio. Akasema sawa, haina problem, pesa hizi mtatengenezesha mkishafika huko. Tukaanza safari, tukaenda, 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 tukabaki na saa moja kama na 25 minutes tufike hapa hivi. Tukapanda highway ya juu, gari kazunguka kazunguka kazunguka. Wakati kuna zunguka hivyo tuko nalia Yesu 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 Yesu. Gari kajigonga mwa zile protection za highway, gari kazigonga pembeni ya gari ikatoboka. Kuna mtu alituona akakuja akaangalia, tulikuwa tuko sawa, tukaanza safari tena. Tukafika hapa, tukahudumu Saturday, tukaomba mzuri, tukaimba, yani tumeshinda kabisa siku 2017 tumeianza vizuri sana kabisa. Tumemsifu Mungu, tumemaliza, tumemwaga pasta, tunarudi nyumbani. Wakati tunarudi nyumbani, barabarani kulikuwa kuna mtu, kwa sababu ilikuwa ni siku ya kwanza ya mwaka wa 2018. So barabara kulikuwa kumekauka kabisa. Nikamwambia Daniel, lakini natembeza nasikia niko comfortable. Tumeanza safari, tumeanza safari, tumefika Kalamazoo ya Michigan. Tumetembeza kwa masaa 4, tukabakia na 56 minutes tufike Michigan. Jamani, tulifika hapo Kalamazoo, nikasikia hali ya gari imebadilika. Yaani barabara tuko tunasema Mungu tusaidie, tusaidie, tusaidie tufike salama, tusaidie tufike salama. Jamani, tulifika hapo Kalamazoo, gari kaanza zunguruka tena. Zunguruka, zunguruka, tukaanza kulia tena Yesu tusaidie, Yesu, Yesu tusaidie, Yesu tusaidie, Yesu tusaidie. Ni kumaanisha kwamba kweli kwenye jina la Yesu Kristo kuna nguvu. Jina la Yesu ni jina la kutumia kila wakati. So wakati tunalia Yesu tusaidie, Yesu tusaidie, jamani, tulikuwa kwenye highway, huku pembeni kulikuwa terasie, kulikuwa terasie mnaita kwa Yani unaomba mfereji, kitu kama vile mfereji. So barabara huku chini kuna mfereji, kuna mfereji na kuna masnow. So gari kaanza zunguruka vile, zunguruka, nikabana brake imekataa. Peleka hiyo vola huku imekataa. Yani nimechanganyikiwa. Jamani, nikaanza kulia, Yesu, kakangu analia, mimi ninalia, Yesu, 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 Yesu. Pale pale gari ikaanguka kwa shimo kule chini. Wakati gari ikaanguka kule kwa shimo, kumbe kule chini kulikuwa masinga, kumbe wamefunga masinga kwa sababu gari kianguka isizidi kuenda chini sana. So mlango wangu kazama kwenye masinga kule.
Masinga ni snow, si ndio? Why?
Mawaya. Yeah. So gari kazama kwenye hayo masinga, kufungua madirisha ya milango imekataa kufunguka. Milango imekataa kufunguka. Huko mbele gari imeanza kutoa moshi na moto imeanza kuwaka. Jamani, nikaanza kulia. Yaani nikasema kweli hiyo siku nimechanganyikiwa kabisa. Nikasema kweli Mungu, tumetoka kufanyia kazi, nimekuwa Friday niko kanisani, Saturday niko kanisani, tumeimba na usiku wa leo tulikuwa tu kanisani tuko naimba, lakini kwa nini umeruhusu hivi? Yaani nimelia, nilihuzunika kweli, roho yangu imeumia sana. Tukafungua milango imekataa, fungua madirisha yamekataa. Yaani kila kitu kakataa, kule mbele moshi umeanza kutoka. Wakati tumeanza kulia vile, Mungu akasaidia, baada ya sekunde tukashusha dirisha, dirisha kashuka, na snow ilikuwa nyingi sana. Nilikuwa na viatu ambavyo haviwezi kuingia kwenye snow. So kakangu kabidi atoke kwenye dirisha, kutoka kwenye dirisha akafungua kile kinani kile kule mbele ya gari, moshi ikaisha kutoka. Moshi kuisha kutoka hivyo, tukapigia pasta, phone haikupitikana. Tukapigia pale maana phone haikupitikana. Kweli tukapigia polisi, polisi wakasema mko wapi? Wakatuangalia angalia wakatupata, tukakuja pale. Tunamshukuru Mungu kwa sababu kuna rafiki yangu ambaye tuko naishi naye Michigan. Yeye alijigonga kwa protection mara moja tu. Hivi tunasema ameshakufa. Hajafanya hata Marekani hata miezi 3. Lakini sisi mara ya kwanza tumejigonga kwa protection, mara tumejigonga kama mara 4 kwa hiyo protection, hakuna ambaye amepata ajali. Na tena mara pili tena tumeanguka kwa shimo kwenye snow, hakuna ambaye amepata ajali. Namshukuru Mungu sana, namshukuru sana kwa hiyo, na nataka kuambia tu kwamba jina la Yesu ni jina lenye nguvu, ni jina la kutukuza. Namshukuru Mungu sana kwa uzima, na gari ilikufa lakini tunamshukuru Mungu ni wazima na mguu wangu ni mzima. Mungu apewe sifa kabisa.
Amen. Mungu akubariki sana. Tunamshukuru Mungu sana kwa sababu muda unakimbia, lakini kuna shuhuda zinaendelea kutoka. Mwingine amesema jina lake lisitajwe, anataka kumshukuru Mungu, hajaniambia anataka kutoa sadaka, ila anataka kumshukuru Mungu kwa mambo Mungu amemtendea. Bwana asifiwe. Nimeshika bahasha tena ya mtu mwingine anatoa sadaka ya shukurani $5,000. Navyomfahamu aliyoyapitia, maanake alikuwa ananipa taarifa moja baada ya nyingine, kumuona yuko hai. Nafikiri hata yeye mwenyewe anajiona kwamba kama singekuwa ni Mungu. Mnanisikia jamani? Bwana akikufanyia kitu usifiche, maanake anakaa katikati ya. Acha watu wakuambie una sifa, unapenda sifa. Wacha waseme. Wewe unajua unamwambia nani? Mungu. Kuna watu mwingine anaogopa kusema hapa labda kutotoka. Wewe sema tu. Wewe moyo wako, Biblia inasema kwamba Bwana anauchunguza. Basi. Haleluya. Nimalize alafu tuingie kipindi cha pili. Sadaka ya shukurani hii hapa jamani. Bwana asifiwe sana. Tunajiandaa na mkutano wa mwezi wa 5. Utakuwa mzuri sana, lakini utaleta watu wengi. Tutakuwa na neno na pia kutakuwa na kipindi cha mabinti na wake, singles na married. Okay? Kutakuwa na session ya kina mama peke yao na mabinti na akina baba peke yao. Bwana asifiwe. Tunataka kufanya huu mkutano una gharama kubwa, lakini tunataka tuufanye kwa sababu kuna mabinti wengi ndani ya ndoa wanapata shida. Tena tunapenda nimlete mwanasheria ambaye anaweza akajibu maswali ya kisheria. Mnanisikia? Mahali pengine unadundwa ngumi, hauna cha kufanya, hujui cha kufanya. Kacha yetu unashauriwa uendelee kuvumilia, lakini huwezi kuvumilia mpaka ukawa maiti, si ndio? Haiwezekani. Mahali fulani kabla hujafa lazima ufanye kitu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo lazima ujue vipengele fulani vya sheria.
Kuna mmoja ambaye namfahamu, yeye alikuwa anadundwa kwanza, ananyang'anywa simu, simu inavunjwa vunjwa, halafu anadundwa na haruhusiwi kutoka nyumbani. Naona eh? Kwa hiyo tutakuwa na kipindi cha kina mama, ni mkutano utakuwa mzuri sana, lazima tusaidie kutangaza. Anza kupiga simu marafiki zako, waambie bana, panga kuja kunitembelea, waweke mwezi wa 6 5, njoo mnitembelee, kutakuwa na mkutano mzuri, utaweza kuenjoy, kanisa letu litabarikiwa. Tunafanya kazi ya kutangaza kanisa letu. Kuna watu hauna idea, Pastor Nnunu anaweza kukuambia, kuna wengi mnajua, kuna watu wana hamu kuhamia Columbus. Yaani kama tungekuwa na utajiri fulani wa kuchukua tu apartment kadhaa, kila anayetaka kuwa unamwambia unataka kuondoka lini? Tuna lilori lile limoja linachukua, unajua kuna yale malori makubwa yanachukua nyumba nzima. Unamtumia, unasomba yeye, watoto wake na vitu vyake. Haleluya. Kwa hiyo tuendelee kumpenda Mungu, kumtolea shukurani za sadaka na kumwamini kwamba Bwana atatutendea. Tuna mkutano mkubwa unakuja, unahitaji hela nyingi. Tutaanza kuchukua sadaka kidogo kidogo. Unapokuja kanisani, tusaidie kutoa sadaka vile unavyoweza. Kumbuka, mimi sichukui mshahara, zote ni matumizi ya kanisa letu. Amen. Wangapi wanapenda maziwa ya unga pale nyuma? Naona eh? Wangapi wanapenda chakula pale nyuma? Unaona, hata mimi napenda. Siku Pamela akipika nyama, napenda niende kula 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 kula. Amepika nyama leo? Pamela kapika nyama leo. Naomba wale mnaonichukulia chakula jamani, please nawasihi jamani, mjitahidi kweli leo msinipunje. Si nimbadilishe Jaki. Jaki huwa anachukulia si nyama mbili. Jaki anachukua nyingi eh? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nikupatie mstari mmoja alafu tuingie kwenye kipindi cha pili cha muhimu sana. Biblia yako inanishangaza. Inasema heri wenye moyo safi, maana hao unamuona Bwana kwanza hapa duniani na pia utakwenda kumuona mbinguni. Under one condition. Kwa kipengele kimoja cha nini? Narudia tena. Sihitaji kufanya somo refu. Haya uliyoyasikia leo ni dozi nzito. Umesikia mengi tena leo. Narudia tena. Biblia haisemi heri wanamuziki. Biblia haisemi heri, nazungumzia habari ya kumuona Mungu. Haisemi heri ambao ni wapole ndio watamuona Mungu. Kuna baraka za mpole, kuna baraka za wapatanishi, mnanisikia? Lakini wenye moyo safi watamuona Mungu. Watamuona Mungu hapa, watamuona Mungu mbinguni. Kama tunakuja kanisani, mtu yote hapa na mimi sijui, labda kuna wengine ambao sijui, of course wapo, lakini wale ambao mko serious, unakuja kanisani ukue kiroho ili umuone. Kanisa lolote unakwenda kusali halikuelekezi kwenda kumuona Mungu. Toka. Mnanisikia Facebook Live? Facebook Live. Nimekaa sawa hapo mama? Nimekaa sawa eh? Facebook, wapendwa wetu tunawapenda sana. Kama unasali kanisa halikupeleki wewe kumuona Mungu, toka. Toka. Unapoteza muda. Unapoteza muda. Mungu akubariki sana. Jamani, heri wenye. Swali la pili, unafanya nini kuwa na moyo safi? Mambo matatu. La kwanza, lazima utubu. Yaani hatuanzii mahali pengine, tunaanzia kwenye kutubu kwanza. Ukishatubu, moyo wako mkaribishe Yesu aishi ndani yako. Halafu sasa uanze kujifunza mapenzi yake. Kwa nini? Kwa sababu Biblia yako inasema kwamba Bwana anapenda wale ambao wanafanya mapenzi. Mko pamoja na mimi jamani? Kwa hiyo unaanza kutafuta kumpendeza Bwana kwa kufanya mapenzi yake. Cha kwanza, narudia tena, unatubu dhambi, Unamkaribisha Yesu kwenye maisha yako, unatembea na Yesu. Cha pili, unaanza kufanya yale ambayo Bwana anataka ufanye. Neno linaeleza. Shida inakuja hapa. Unaweza ukatubu. Jamani, sauti yangu imebadilika, rudisha pale pale. Unaweza ukatubu alafu ukaondoa focus kwenye kutafuta kumpendeza Mungu, alafu kaanza kuslide back kidogo kidogo mpaka ukarudi tena pale ulipokuwa. Kwa hiyo kumpokea Yesu kwako kule, na kwa sababu ya kukeep status zetu, hautataka urudi tena utubu hapa. Unataka uombe utubu huko huko. Nikuulize swali, hivi unapotubu ni nani anakuthibitishia umesamehewa? Nani anakuthibitishia umesamehewa? Ha?
Roho Mtakatifu.
Wewe ukisikia Roho Mtakatifu hajakuthibitisha, ujue hiyo kitu imeenda kombo. Na Roho Mtakatifu tabia yake, cha kwanza anakupa amani. Anakupa amani, ndio cha kwanza. Kwa hiyo hakuna kitu kizuri kufocus kumpendeza Mungu. Ikikulazimu wewe ukisema mimi dawa ya hii inavyonisumbua, dawa yake ni kwenda kwenye ile carpet jekundu la ANBC, kupiga magoti pale, nitubie pale, hiki kitu lazima niipige bra ile kavu kavu. Muangalie Yesu, usiangalie status na makoti na perfume zetu. It is about you and God. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Hilo ni la msingi sana. Mungu akusaidie ujue kulinda moyo, ujue kumpendeza Mungu kwa moyo safi. Sina muda wa kueleza. Kuna mioyo hapa ndani jamani, mioyo yetu imejaa vitu vya ajabu ajabu. Kuna wengine hapo ndani hawasalimiagi. Tena mwingine ameishi kabisa, anajua nilimpita sikumsalimia, halafu unajidai. Yaani mnajua mimi nashangaa sana kabisa. Niliwaambia siku moja, ninafanya yani nimekwepa mengi na kwepa mengi. Kuna raha za dunia jamani, dunia sina raha. Mbona hamniitikii? Sasa kwa nini mwanzo nimewauliza mkuitika? Mnajifanya kwamba hamzijui raha za duniani. Duniani uko huru. Unaweza ukaenda kunywa saa 12 jioni ukarudi asubuhi. Hakuna anayekusumbua, unasikia raha. Kama utajikojolea hakuna shida. Huru. Raha za duniani ni nyingi. Unaweza kuwa na wanawake wengi, unadanganya huyu, unadanganya yule. Unaweza kuwa na wanaume wengi, unawapanga mstari, unawaambia wewe uko hivi. Yaani kuna raha duniani. Shida tu ya raha za duniani, they are unpredictable.
Temporary. And temporary.
Unpredictable and temporary. Huwezi kuziamini sana, halafu ni za muda mfupi. Somewhere itakula kwako. Mnanisikia watu wa Mungu? Kwa hiyo lazima ufanye bidii ya kumpendeza Mungu na kutembea na moyo safi. It is about you and God. Haya mambo ya kukataa kufanya kitu kwa sababu ya watu, wewe ni mjinga. Nakwambia nimekupa ili uende nalo. Watu ndio walikuokoa. Narudia, watu ndio walikuokoa. Watu ndio wanakupeleka mbinguni. Ukijua kuwa eliminate watu ukafanikiwa nao, sio kazi rahisi. Lakini tayari is a demand God has put on us. Tukijua kueliminate watu tutaenda vizuri. Mimi nafanya vitu kumpendeza Mungu kwanza, halafu mwanadamu anafuatia. Sasa mwanadamu is optional. Akipenda haleluya, akikataa kwenda, kwa sababu God comes first. Haleluya. Lakini hata kama Nataka kupiga makofi. Ni vile muda hautoshi, ningeongeza kitu kingine hapa. Ya kwanza, heri wenye moyo safi. Unafanyaje cha kwanza? Unatubu. Cha pili, unampendeza Mungu, unatembea na kuishi kutokana na maandiko yanavyosema. Cha tatu sasa. Tuache. Biblia yako inasema hivi. Ukisema unanipenda mimi, Mungu anasema hivi, lakini unamchukia. Malizia sasa. Kuna kaukimya hapa ndani. Kwa hiyo sasa watu wanakuja wanaingia tena. Yaani vigumu kuwakata watu. Kwa hiyo lazima kwanza umpendeze Mungu, halafu wapendeze na wanadamu pia. Lakini wanadamu kwenye kuwapendeza haufuati vile wanavyotaka wao. Mnanisikia? Kwa sababu tukitaka kuwapendeza wanadamu, Donis, let's do that later. Let's do that later. Because you're blocking people. So we can do that later when we're doing the recording. Amen? You can be seated. You please just sit right there. Kwa hiyo ukikazana kutafuta kuwapendezesha watu, shida inakuja hapa. Huyu anapenda nyekundu, huyu anapenda blue, huyu anapenda unapoongea naye ongea naye pole pole, huyu mwingine hajali, huyu mwingine ukimuuliza kabla hujamsalimia ni ugomvi, maana yeye ni mkubwa, lazima umsalimie kwanza. Ukimwambia habari anataka shikamoo, shida. Si ni kweli? Kwa hiyo sasa ukikazana kutaka kumpendeza kila mtu ni kazi. Ndio Biblia inasema hivi, inapowezekana. Ako kakipisi nikapenda sana. Anasema hivi, seek peace with every man when it's possible. Inapowezekana, kwa sababu kuna wengine ni vigumu. Tuko pamoja? Nataka niishie hapa. Haya niliyokupatia leo yazingatie. Bwana anaishi kwenye sifa katikati yake. Msifu Bwana. Usiache, usipime kwamba haka ni kadogo, haka ni kakubwa. Wakati mwingine kuna Mungu anataka kufanyia kidogo, halafu akakaa pembeni kutaka kujua utamsifu kweli? Utamsifu kweli? Amen. Cha pili, heri wenye moyo safi, hao watamuona Mungu. Unakuja kanisani ili uweze kuingia mbinguni. Cha kwanza, lazima utubu dhambi. Cha pili, lazima uishi sawa sana maneno ya Mungu yanavyosema, ufanye mapenzi yaliyo ya Bwana. Na cha tatu ni nini? Niko kwenye mapenzi ya Mungu jamani. Cha tatu. Kwa hiyo ni katika hali ya kutaka kujua kama mko mnanisikiliza, naona mmepoteza pointi kidogo. Tukasema moja, utubu. Halafu pili tukasema lazima umpendeze Mungu kwa kutembea kwenye mapenzi yake. Ya tatu tukasema ni nini? Mpende jirani yako.
Ah, Jesus.
Mpende jirani yako. Halafu inasema tena mpende na adui. Kwa hiyo tunachukua adui tunaingiza kwenye jirani. Mpende jirani yako. Inasema eti kama hapo ni pagumu, hatuna muda kujifunza. Hapo ni pagumu. Amen. Lakini kuna mafundisho maana ya kama nafsi yako. Kuna mafundisho. Usio kasahau kwamba eti kwa sababu wewe unaendesha BMW, ni BMW ile gari inaitwa nini? BMW. Hali mbaya ya mzee wenu hapa. Changanya changanya vitu. Ediga unaendesha, Ediga yupo leo? Hayupo eh? Anaumwa yeye. Mwambie tunampenda, tumemmisi, tutamwombea Bwana mponye. Nifupishe hivi. Unapompenda adui yako, unapompenda jirani yako, lazima ufanye pale panapowezekana. Epuka kulipa visasi. Eti kwa sababu mtu akukusalimia na wewe unampigia, inakuwa jino kwa jino. Huo mstari tunaujua. Yeye ajuaye kutenda mema wala hatendi, kwake mtu huyo ni unajua kwamba hutaki kulipa jino kwa jino, lakini unapiga.
Tena makusudi. Kwa hiyo kanisa, shetani anaanza kupata nafasi ya kutugawa kidogo kidogo. Na shetani anapoanza kugawa familia yoyote ile, akafanikiwa, mtaachana.
Ni dalili za kurudi nyuma hizo.
Mnanisikia? Lakini hayo hayo maandiko yanasema tuwaangalie wale wanaoleta masumbufu. Sasa kuna watu wengine hamu ya kwenda mbinguni bado haijakolea sana, anapenda dunia zaidi.
Kweli kabisa. Kweli.
Mnanisikia? Hai, huyo lazima mumjue. You have to identify that person. Sukumia mbali, mpende. Dadangu mmoja aliniambia arm's length. Nilikuwa sijui hilo neno kwa Kiingereza, nimejifunza tu juzi hapa, nilisema nilikuwa sijui, mama, hivi arm's length. Maana yake nini? Akasema yani pale ambapo mkono unaweza ukafika, yani huwezi kwenda mbali zaidi ya hapo. Mpende mtu from a distance, usimchukie, linda moyo, lakini usimruhusu mtu hivyo, kwa sababu wewe wakati unakazana kutaka amani, Biblia inasema tafuteni amani na watu. Wakati unahangaika kutafuta amani, mwenzako hata hana. Nikasema Jumapili ile, nikasema kwamba uwe mwangalifu. Mtu mwingine anaweza kukufanya ukatenda dhambi, ukalia mbele za Bwana akusamehe, mwenzako hivi. Najua kutembea kwanza jamani, ndio Mungu wa Bwana, nimejifunza kutembea. Anadunda, hana wasiwasi, hana uchungu ulionao, hana pain, hapitii unayoyapitia. Tena hata kiroho hakufikaga ulikofika wewe. Maandiko yanasema hivi, usimpe shetani. Shetani huwa haji kama yeye mwenyewe, tutamkimbia. Hawezi kuja kama alivyo. Kwa hiyo anakuja kwenye suti, anakuja ananukia vizuri, anakuja na lugha nzuri, anatumia wale watu wazuri, watanashati, watu wanapendeza, wasichana wazuri wazuri. Anakuwa amejificha hata utamuona. Bwana asifiwe. Yaani namshukuru Mungu. Shaka, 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 shaka. Namshukuru Mungu kweli amenisaidia niko kwenye maombi jana. Bwana akazungumza na mimi. Sikiliza, umetulia. Huyo anaweza akaja. Huyo, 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 huyo anaweza akaja na shetani akajificha ndani yake. Akakupigia moja.
Jesus.
Yaani ukienda chini kutoka hapo miaka 3. Unanisikia? Kaa mbali na mtu ambaye hana hamu ya kulinda moyo. Linda sana moyo wako kuliko vyote vyote ulindavyo, maana huko ndiko kutokako chemchemi za uzima.
Chemchemi za uzima.
Lazima ulinde moyo wako. Heri wenye moyo safi, maana hao ndio watakaomuona Bwana. Linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana huko ndiko zitokako chemchemi za uzima. Haleluya, haleluya.
Jesus. Hey.
Funika macho.
Jesus, Jesus.
Baba, tunakushukuru sana kwa ajili yetu na watoto wako hapa na yote umetutendea, na waombea uzima na ulinzi, uzima na ulinzi, ukawabariki kila mmoja wao kwa utukufu wako.
All of us King Jesus. Yekashaya. Koriandarabosh. Koriandarabosh. Koriandarabas. Erabosh.
In Jesus name, and everybody say amen.
Iramandere. Hallelujah.
Bwana atubariki sana. Tumefikia mwisho wa ibada yetu, tunaingia kipindi cha kurekodi tangazo la tamasha.
Hallelujah. Hallelujah.
Kuna vitu vingine vitajitokeza hapa havikupangwa, lakini ni sehemu ya kupendezesha tangazo. Tunatengeneza matangazo 4. Ni vipisi vidogo vidogo, dakika mpaka 3 tu. Yaani tangazo likiwa refu, dakika 3 likiwa refu. Lazima liwe fupi. Yes. Unaweza kumaliza Facebook live, tutairudisha baadaye tena. Thank you so much. Mind.